Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Shija Josephat, jina la ubatizo naitwa Enos Charles Bujashi, na sisi tunapatikana katika tovuti ya Tunaangaza Pasipoangazika. Ukitaka kutafuta kwenye mitandao utaweza kutupata kupitia hiyo tovuti. Na mimi kwa siku ya leo ni tutaenda kujifunza au tutaenda kuwafundisha au kuwaelezea kuhusiana na mambo ya nguvu ya kaburi, jinsi gani Mungu ambavyo aliweza kutuambia kwamba ana uwezo wa kutukomboa na nguvu ya kaburi, ana uwezo wa kutukomboa na mauti. Ukitoka tukiangalia katika kitabu cha Hosea sura ya 13 mstari wa 14 unasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Mungu anasema hapa. Mungu aliweza kusema kupitia Hosea akiwaambia wana wa Israeli, akiwaambia Wayahudi kwamba jinsi gani Mungu ambavyo anaweza kuwakomboa na nguvu ya kaburi, jinsi gani Mungu ambavyo anaweza kuwaokoa na mauti. Hata wakati wa leo tunaweza kujifunza neno hili na tukatambua na kujua kabisa kwamba kumbe Mungu anaweza kutuokoa na nguvu za kaburi. Unajikuta watu wengi wamekamatwa na nguvu za kaburi, wamekamatwa na nguvu za giza, wengine nyota zao zimezikwa, wengine maisha yao yamezikwa, wengine ndoa zao zimezikwa, akiolewa na achika, mwingine hata kuolewa kabisa haolewi, mwingine ni maisha tu ya kutangatanga, hana sehemu ya kutulia. Lakini ukiangalia sasa hawa watu kuna kifungo ambacho tayari wameshafungwa, wameshawekwa katika nguvu ya kaburi. Lakini tukiyasoma maandiko ya Mungu hapa yanatuambia kwamba yeye anaweza kutukomboa na nguvu ya kaburi, yeye anaweza kutuokoa na mauti. Mauti ambao inaweza kukupata ni ile mauti ambayo inaweza kukomboa yeye, ya kuwa umekamatwa na kuzimu, umepelekwa na kuzimu, umeuliwa na wachawi, umekamatwa kwa namna mbalimbali, umekamatwa katika maisha yako, umekamatwa katika mwili wako, umewekewa majini, umewekewa mapepo, unatumikishwa huko kuzimu. Lakini yeye Mungu na hiyo mauti ambayo imekukamata wewe, yeye ndiye anayeweza kutuokoa, yeye ndiye anayeweza kukuokoa, anaweza kukuponya na hiyo nguvu ya mauti. Hapo ndipo napotakiwa kujifunza kwamba ninatakiwa nifanyeje ili sasa niweze kutoka kwenye hii nguvu ya mauti, nguvu ya kaburi ambayo kabisa mimi nimefungwa, ambayo kabisa wewe umefungwa. Ni wakati sasa wa kuweza kujifunza na kujua kwa Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo nguvu ya mauti, kwenye hiyo nguvu ya kaburi, ambao nakuta watu wengi wamezikwa kwenye makaburi, wanaishi kama vile ni kuishi tu, yani wapo kama hawapo. Lakini ukiangalia katika maisha ya rohoni unakuta kabisa ni mtu ambaye amezikwa, ni mtu ambaye alishakamatwa zamani ufahamu wake, ilishakamatwa zamani kivuli chake, nafsi yake inatumiwa na kuzimu. Tunaangalia kwa sasa hivi hapa kwamba Mungu ndiye anayeweza kutuokoa, Mungu ndiye anayeweza kutukomboa na mauti, anaweza kutuokoa na nguvu ya kaburi. Hapo mbele anasema kwamba, nitarudia kusoma mstari huu, nasema kwamba nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Mauti, mauti, ya wapi mapigo yako? Mungu alikuwa anawauliza Waisraeli. Wakati wa leo anakuuliza wewe kwamba, anakuuliza wewe, anasema kwa kuuliza mauti, anasema kwa kuuliza mapigo ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Hapa kuna kitu ambacho tumefichwa. Unakuta mtu yupo anaishi, lakini maisha yake yote ambayo ameandikiwa na Mungu tayari yameshazikwa kwenye kaburi. Anaishi yupo tu, anaishi kama anaishi mlevi, anaishi mtu kwa kutangatanga, kwa uzinzi, Kwa kudanga. Ukiangalia kabisa ni mtu ambaye hajaandikiwa hayo maisha, anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Unakuta sasa alishazikwa, nyota yake ya maisha yake ilishachukuliwa ikazikwa kwenye kaburi. Je, hapa huyu mtu unatakiwa ulijue neno la Mungu, na hili neno la Mungu ndilo litakalo kuweka huru wewe. Uangalie, kumbe ninayetakiwa kumkimbilia na anayeweza kunitoa kwenye hii nguvu ya kaburi, kwenye hii nguvu ya mauti ni Mungu pekee, ni Yesu Kristo ambaye alikubali kuangikwa msalabani, alitufia msalabani ili atukomboe na nguvu ya kaburi, ili atuokoe na mauti. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ni wakati sasa ambao unatakiwa ujue kwamba alipoweza kuuliza swala kwamba ewe kaburi, kuu wapi kuharibu kwako? Kwa hiyo ukijua neno la Mungu la kuwa kwamba anapouliza swali hivi, unatakiwa ujue kumbe Mungu hakuna hata nguvu ya kaburi hii haiwezi mimi kuniua, au kaburi siwezi mimi kuzikwa nikiwa hai. Kuna wakati ambao umeandikiwa nafsi na roho, lakini unakuta kabisa roho yako tayari ilishachukuliwa na kuzikwa, ila unaishi tu mtu hohe hai ambayo huwezi hujulikani kwamba maisha yako ni yakoje. Maisha yako ni ya ulevi, maisha yako ni ya kutangatanga, maisha yako ni ya umaskini. Kumbe ukiangalia hapo kwa undani rohoni, ukiangalia unakuta kabisa ni mtu ambaye tayari umeshakamatwa. Sasa unatakiwa ujueje? Sasa tunatakiwa tuangalie anapotuambia kujuta kutafichwa na macho yangu. Mungu anasema kujuta kutafichwa na macho yake. Jinsi ambavyo unajuta kwenye maisha, unajuta kwenye maisha, unajikuta kabisa unahangaika kutafuta, kila unachokitafuta kinaisha na haujui kwamba kinaishaje. Una kazi yako, lakini kazi yako kila kinachokuingizia hukifanyii faida yoyote, unapoteza. Unashika hela kweli, unaishika, lakini unajikuta hela inaisha bila ya kujua kwamba umeifanyia nini. Tunapoangalia sasa hapo katika ulimwengu wa roho, unakuta mtu tayari umeshakamatwa, tayari umeshakamatwa. Ni nini ambacho kinaweza kukutoa kwenye hiyo nguvu ya mauti, ambapo Mungu anasema kujuta kutafichwa na macho yangu, tukimwita Yesu Kristo aliye hai, aliyetufia msalabani akatuokoa na kila nguvu ya giza, ambao sasa unatakiwa angalie nguvu ya kaburi, nguvu ya mauti ni yale ya matendo mabaya ambao wewe mwanadamu hujaandikiwa hayo. Umeandikiwa kutenda yaliyo mema, umeandikiwa kuishi maisha yenye furaha, kuishi maisha ya amani, kuishi maisha ya upendo. Lakini ukiangalia watu wanaishi maisha ambao sio ya kwao, kumbe kuna kitu ambacho wamekamatwa kwenye maisha yao, lakini yeye yupo tayari kuyaficha yote ambayo wewe umeshakamatwa na shetani na kuyafichua. Yeye atayaficha ndani ya macho yake, atayaficha ndani ya damu yake, atayaficha ndani ya moyo wake. Yeye yupo tayari kuyabeba, ni kwa sababu alikubali kuangikwa msalabani. Twende tukaangalie kitabu cha Isaya
5 mstari wa 8 inasema, amemeza sauti, amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Amina. Nami nitarudia kwa msaada wa Bwana. Isaya sura ya 25 mstari wa 8 anasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana na Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Bwana amenena hayo. Mungu amenena hayo, kwamba amemeza mauti hata milele. Mwanadamu, wewe hujaandikiwa mauti, umeandikiwa kuishi milele. Amemeza mauti, na Bwana na Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Kama kuna machozi yoyote ndani yako, Bwana yupo tayari kuyafuta, kwa sababu neno lake linasema. Yeye ndiye alisema kupitia kinywa cha Isaya akiwaambia Waisraeli Na sasa hivi tunalisoma hili neno linatufundisha ya kuwa yeye amemeza mauti hata milele. Hakuna mwanadamu aliyeandikiwa mauti ya kufa na kwenda jehanamu, lakini wewe umeandikiwa maisha ya kuishi milele. Kuna maisha baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Nafsi na roho zitakaweza kuachana, lakini roho ndiyo itakayoweza kuishi maisha ya milele. Kwa sasa hivi tunaweza tukaangalia maisha ya kibinadamu, lakini tunatazama maisha ya rohoni. Baada ya hapa utaenda kuishi wapi? Maana yeye amemeza mauti hata milele. Hakuna mauti ambayo itaweza kukamata endapo utakuwa umemshika huyu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyemeza mauti hata milele. Na ukiangalia anasema, na Bwana na Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, nyuso zote ambazo zimemkimbilia. Yeyote ambaye atamkimbilia Yesu Kristo na kumshika kweli kweli, atafuta machozi yote ya nyuso zote, machozi yako yote, maumivu yako yote ulionao ndani yako, yeye yupo tayari kuyafuta endapo tu utamshika, endapo tu utamkimbilia, endapo tu utakubali kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Aibu ya watu wake, watu ambao wamemkubali Yesu Kristo, Mungu ataiondoa aibu yao. Ukimkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyu ndiye atakayeweza kuiondoa aibu yote ulionayo hapa duniani. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia kwamba tunapotakiwa tumshike yeye, tumkubali Yesu Kristo, tumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa sababu gani? Yeye amemeza mauti hata milele. Alipokufa msalabani, tayari akawa ameimeza mauti ya mwanadamu, ukaandikiwa kuishi milele. Haujaandikiwa mauti ya kufa kwenda jehanamu, kufa kwenda kuzimu. Kuna maisha baada ya wewe kutoka hapa duniani. Nafsi yako, roho yako itaenda wapi? Italisi maisha ya milele, sio kulisi maisha ya jehanamu ambayo ndiyo maisha ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uangalie, ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Unatakiwa angalie, amenena hayo kwamba yeye amemeza mauti milele. Hakuna mauti ambayo mwanadamu itampata endapo atamshika Yesu Kristo aliye hai, endapo atamkiri na kumkubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Isaya 26 mstari wa 19 inasema, nitasoma.
Amen.
Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Hebu rudia hapo.
Nitasoma Isaya 26 mstari wa 19. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa.
Hapa sasa Isaya sura ya 26 mstari wa 19. Hata mimi nitaurudia. Unasema, watu wako, wafu wako wataishi, wafu wale waliokufa wataishi, watafufuliwa, maiti zangu zitafufuka. Wale ambao walishakufa kumbe nao watafufuliwa. Wale ambao wanaitwa ni maiti tayari walishakufa watafufuliwa. Naendelea na inasema, amkeni kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini. Wale ambao mko gizani, wale ambao mnapenda mambo ya dunia, Wewe upo mavumbini, wewe ambaye unapenda mambo ya giza, wewe ambaye hautaki kumshika Yesu. Sasa hapa tunaambiwa tunaokaa mavumbini, wewe unayekaa mavumbini, inatakiwa sasa uamke, uamke mnaokaa mavumbini, kwa maana na umande wako ni kama umande wa mimea. Umande wako, machozi yako ni kama umande wa mimea. Umande wako ni kama umande wa mimea. Tunatakiwa uangalie umande wako ni nini. Umande wako ni machozi yako. Utakapokaa na kumlilia Mungu na kumwimbia katika roho na kweli na kumwabudu katika roho na kweli na kumsujudia katika roho na kweli, hapo umande wako utakuwa kama umande wa mimea, ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Ardhi itakuja kuwatoa wale waliokufa. Tutaweza kukomea hapo kwa siku ya leo. Siku nyingine tutapata nafasi.